Kwa hivyo tumfurahie huyu Mungu kwa kuwa hakika ametutoa mbali na ni mbali anatupeleka. Ni yeye hulinda, ni yeye huongoza, ni yeye huchunga, ni yeye huhifadhi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfurahie tunapojipata mbele zake kila wakati. Ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 27. Tusomee kuanzia 1.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Isaaka aakorirwo arĩ mũkũrũ, onamo maitho make magĩkorwo nĩmaitĩkĩte kũũra, akaaga kuona namo, agĩĩta Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, "Mũrũ wakwa." Nake Esau agĩcokia atĩrĩ, "Niĩ ũyũ haha." Isaaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Rĩu ndĩgũgĩkũra, agĩcoka sorry, niĩ ndĩgũgĩkũra na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ngakua. Tondũ ũcio ũkĩra ndagũthaitha, woe indo ciaku iria ũguĩmaga nacio, thiaka waku o na ũta, umagare ũthiĩ werũ ũkandathĩre nyamũ. Ũcoke ũthondekere irio irĩ mũrĩo o ta iria nyenda mũno, ũndehere ndĩe, nĩgetha ngwĩrathimĩre niĩ mwene itanakua." Nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaaka aragĩria Esau mũriũ. Nake Esau agĩgĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ ainũke nayo.
Bwana asifiwe. Tunasikia hapa kuhusu Isaka. Tunaambiwa ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitika, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Isaka ambaye alikuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ambaye alikuwa ndio kijana wa Abraham, yule ambaye Mungu alimbariki akiwa ni kijana wa ahadi. Naye tuliona maisha yake kwamba pia naye Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana alimbariki, alimuinua hata watu wakawa wakumuogopa sababu ya baraka zake. Na sasa tunaona kwamba Isaac amekuwa ni mzee na macho yake haioni, na sasa anaita kijana wake aje kwake. Kijana wake, kumbuka hakuwa na kijana, alikuwa na vijana, lakini akaita mmoja. Hakuita wote wawili, lakini aliita tu mmoja, yule ambaye yeye Isaac alipenda, Esau. Bwana apewe sifa. Naye anamuita mwanawe yule aliyempenda ambaye ni Esau. Na tunaona Isaac anataka kumbariki Esau, anataka ampe Esau baraka kabla yeye hajafa, sababu macho yake sasa imekuwa dim, haoni. Na anamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia mwanangu, akasema aende awinde na amtengenezee chakula kile yeye Isaac anakipenda. Naye Isaac akila kile chakula ambariki Esau kabla yeye hajafa. Bwana apewe sifa. Kumbuka kwamba tulikuwa tumeona kwamba Isaac alimpenda Esau, lakini Rebeka alimpenda Jacob. Bwana apewe sifa. Na sasa anataka ambariki. Huyu ndio kijana wake mkubwa, yeye ndiye yule ambaye ndio firstborn.
Hebu endelea hapo 6.
Rebeka agĩgĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndaigua thoguo akĩaria na Esau mũrũ wa nyũkwa amwĩra atĩrĩ, ndehere nyamũ ya werũ ũthondekere irio iria irĩ mũrĩo ndĩe, nĩgetha ngũrathime ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Tondũ ũcio mũrũ wakwa njigua, wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Thiĩ oro rĩu rũũru-inĩ ũngĩrĩre tũũri twĩrĩ twĩ nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio iria irĩ mũrĩo o ta iria enda mũno. Nawe ũcoke ũcitwarĩre thoguo arĩe nĩguo akũrathime atanakua. Nake Jakubu akĩĩra Rebeka nyina atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya, na niĩ ndĩ wa mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata nake anyone ta ndĩ mũhenania, na tondũ wa ũhoro ũcio ndĩreherere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Nyina agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, kĩrumi kĩu gĩaku kĩronjokerera mũrũ wakwa. Wee-rĩ, igua ũhoro wakwa, ũthiĩ ũgĩre tũũri tũu ũndehere. Agĩgĩthiĩ agĩtũgĩra agĩtũtwarĩra nyina. Nake nyina agĩthondeka irio irĩ mũrĩo o ta iria ithe wa Jakubu endaga. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega cia Esau mũriũ ũrĩa mũkũrũ, iria ciarĩ gwake nyũmba, agĩciĩkĩra Jakubu mũriũ ũrĩa mũnyinyi. Agĩcoka akĩmũhumba moko ona ngingo kũrĩa kwarĩ kũhoro na njũa cia tũũri tũu. Thutha wa ũguo akĩnengera Jakubu mũriũ irio icio irĩ mũrĩo ona maguta icio athondekete. Nake agĩgĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩ, "Baba." Nake ithe akiuga atĩrĩ,
Bwana asifiwe. Ati Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili waliowema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini, yani ako na manywele mengi, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatoa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mkononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Rebeka akasikia Esau anataka kubarikiwa na Isaac kabla Isaac kufa. Naye aliposikia, kumbuka kwamba Rebeka alijua ya kwamba Mungu amembariki Jacob na sio Esau. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Jacob ndio mwenye kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu alisema yule mdogo, yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Kwa hivyo Rebeka alielewa baraka za Mungu. Alijua kwamba baraka zinamfaa kumwangukia Jacob na sio Esau. Bwana asifiwe. Lakini Isaac anataka kubariki Esau. Anabariki yule ambaye baraka hazikuwa zinafaa kwenda kwake. Bwana apewe sifa.
Yeye alimpenda Esau na alitaka kumbariki Esau kama mwanawe yule ambaye anapenda, na akiwa mwanawe yule ambaye ndiye mzee. Lakini Rebeka anajua hapana, Jacob ndio mwenye kubarikiwa. Naye Rebeka, kumbuka, alimpenda Jacob. Na sasa Rebeka anapanga wamdanganye Isaac ili Jacob abarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Rebeka naye ameanza kupanga na mwanawe Jacob vile watamdanganya baba yake ili abariki Jacob na sio Esau. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu Rebeka ndani yake labda alijua huyu Jacob ndio mwenye anafaa kubarikiwa, naye Isaac anataka kubariki kijana yule ambaye sio yule Mungu amechagua. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona mambo sasa ni kama mambo imeanza kuharibika huko katikati yao. Huyu anataka kubariki kijana huyu, Rebeka anataka kijana ule yeye Yakobo ndio awe wa kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Na sasa Rebeka amesema hata yeye ndiye atatengeza hiyo chakula Jacob apeleke. Lakini Yakobo anamwambia Rebeka mamaye, ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Kwa hivyo Jacob pia naye anaona hii jambo labda sio nzuri wakifanya vile, sababu baba yake anaweza gundua kwamba huyu ni Jacob na badala ya baraka alaaniwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jacob anajaribu kuambia mama yake, lakini mama yake anamwambia pana, wacha laana iwe kwangu. Yeye anasukumilia ili Jacob abarikiwe. Bwana apewe sifa. Na ili Jacob abarikiwe inambidi adanganye mumewe. Bwana apewe sifa, ambayo sio jambo hata nzuri machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini anapanga amdanganye mumewe ili mwanawe abarikiwe, sababu yeye ndani yake anajua pana, Jacob ndio amebarikiwa. Bwana apewe sifa. Vile mara mingi unajua unaweza kuwa ukijua hii ndio njia ile Mungu anataka tupitie, na inakubidi sasa utende jambo mbaya ili utimize ya Mungu. Bwana asifiwe. Ushaona kuna mtu hata anaweza ona maono na ili itimie vile aliona, inambidi hata aanze kudanganya watu. Bwana asifiwe. Hii sababu najua mapenzi ya Mungu ni gani, sasa nadanganyana ili mapenzi ya Mungu itimie. Bwana asifiwe. Lakini tukumbuke kwamba Mungu akipanga jambo huwa hapangi akijua kwamba anahitaji usaidizi wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu akisema nitatenda jambo fulani, hasemi nitatenda, kwa hivyo njooni munisaidie nitende. Bwana apewe sifa. Wewe utamsaidia ama hautamsaidia, Mungu atatimiza yaliyo mapenzi yake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, sio yetu kuingilia, sababu Mungu alisema itimie hivi. Sasa tuende tupige watu ama tuwaingilie na kuwadanganya ili mapenzi ya Mungu itimie. Bwana asifiwe. Na unaona Rebeka anajaribu sana mpaka sasa anataka kudanganya mumewe. Bwana asifiwe. Naye tukiangalia Isaac amempenda Esau kiasi kwamba sasa anataka abariki Esau, badala akumbuke Mungu alisema nini kuhusu Jacob na alisema nini kuhusu Esau. Bwana apewe sifa. Na badala ya kuwaita wote wawili, yeye ameita mmoja ambariki kabla afe. Bwana apewe sifa. Anataka kumbariki Esau kabla afe. Bwana apewe. Sasa Rebeka amemfanya hata Jacob aende kudanganya baba yake. Bwana apewe sifa. Hebu tusomee tu hapo katika kitabu cha Warumi 9:10. Warumi 9 kuanzia hapo 10.
Na to ũguo wiki, no rĩrĩ, ningĩ Rebeka o nake rĩrĩa aarĩkirie kũgĩa ihu rĩa mũthuri ũmwe, nake nĩwe ithe witũ Isaaka-rĩ, ona ciana icio itanaciarwo kana igakorwo ciĩkĩte ũndũ ona ũmwe mwega kana mũũru, nĩgetha ũhoro ũcio mũthugunde nĩ Ngai wa gwĩthurĩra andũ ũrũme gũtikanatuĩke atĩ marĩthũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte, tiga o ũndũ wa kwenda kwa ũcio mũmeti-rĩ. O hĩndĩ ĩyo Rebeka ũcio akĩĩrwo atĩrĩ, Ũrĩa mũkũrũ agatuĩka ngombo ya ũrĩa mũnyinyi. Naguo ũguo no ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ Jakubu ndendete na Esau ngamũthũũra.
Soma mpaka 16.
Tũkiuge atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Ngai nĩangĩgĩtua ũndũ ũtarĩ wa kĩhooto? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Amu-rĩ, ũrĩa erire Musa nĩ atĩrĩ, nĩndĩrĩiguagĩra mũndũ tha o ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na gũcaĩra ndĩcayagĩra o ũrĩa ndenda gũcaĩra. Tondũ ũcio-rĩ, ũguo nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ ekwenda kana wa ũrĩa mũndũ erutanagĩria, no nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai aiguagĩra tha.
Bwana asifiwe. Ati wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno njema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwa katika tumbo ya Rebeka, Rebeka aliambiwa mkubwa atamtumikia mdogo. Na kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Bwana apewe sifa. Yaani ni kuonesha kwamba maneno hayo Mungu hakuyanena baada ya Esau kuuza right yake ya kuwa firstborn. Bwana asifiwe. Mungu hakusema haya maneno baada ya Esau kutenda mabaya. Bwana asifiwe. Haya maneno yalinenwa bado wakiwa katika tumbo ya mama yao. Hawakuwa wametenda mema, hawakuwa wametenda mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alichagua wakiwa katika tumbo ya mama yao, hata kabla ya mtu kutenda mema ama mabaya. Kwa hivyo hatuwezi sema Esau alikataliwa sababu ya ubaya wake. Hatuwezi sema Jacob alichukuliwa sababu ya uzuri wake. Tunaona kwamba Mungu alichagua yule yeye alipenda kuchagua. Na kuchagua kwake sio sababu ya jitihada ama effort ile mtu ameweka pale. Bwana asifiwe. Ni yule yeye amechagua. Aliangalia na akachagua. Bwana asifiwe. Na alichagua mapema ili tusiseme mwisho ya kwamba ni matendo yao ilifanya huyu achukuliwe na huyu akataliwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu alichagua wakiwa katika tumbo ya mama yao. Kwa hivyo hatutaangalia tabia zao na kusema huyu Jacob ndiye anakaa mwenye baraka na Esau anakaa wa kukataliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alichagua wakiwa katika tumbo ya mama yao. Akasema huyu nimependa na huyu sijapenda, na kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Ati tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Bwana asifiwe. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata nasi pia katika wokovu wetu tuko hapa sio sababu sisi ndio the best duniani. Bwana asifiwe. Si ati kwamba sisi ndio tuna tabia nzuri ulimwenguni, ati ndio Bwana anakuja na kunena pamoja nasi. Si ati sababu sisi ndio wema zaidi, ni yeye alichagua. Bwana asifiwe.
Amen.
Alichagua iwe hivyo. Kwa hivyo sio mtu atakwambia sisi ni wazuri kuwashinda, hata wawe wazuri kutushinda, lakini tumechaguliwa kwa mapenzi yake Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo yetu sio kushindana ni nani mwema kuliko mwingine, nani anatenda mazuri kuliko mwingine. Tumechaguliwa bure. Bwana asifiwe. Hakuna jasho ulitoa, hakuna mazuri ulitenda, hakuna kitu yoyote nzuri iko ndani yako. Bwana asifiwe. Lakini amekuchagua na wewe siku ya leo unaitika mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Alichagua wale walio wake hata kabla hatujajua wokovu ni nini, alituchagua. Bwana apewe sifa. Na sio kwa matendo yetu mema, lakini kwa mapenzi yake. Kwa hivyo tukijikuta katika nyumba yake yetu, sio kusema mimi ndio msafi kuliko fulani, Yetu ni kumrudishia shukrani, kumwambia ni asante kwa kuwa ametuinua na kutuweka mahali sisi hatukustahili kuwepo. Bwana apewe sifa. Ametuweka mahali ambapo hapanunuliki na fedha na dhahabu. Alitupenda bure. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usimwangalie ndugu yako na dada yako na umringie ati ithuĩ tũkoragwo inyuĩ mũtirĩ na. Bwana apewe sifa. Ama uanze kuulizana kwa nini mkarago, sababu nishasikia watu wengine wakiulizana maswali wakati mwingine, hiyo kanisa sioni ikiwa hivi na hivi na hivi. But usije ukaringia mwingine, sababu wewe haukupatikana juu ya matendo yako. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na tukijipata mahala hapa, ndugu na dada, hebu tuwe tukimrudishia shukrani. Kila wakati unamwambia ni asante, asante kwa sababu nilikuwa kipofu sasa naona. Nilikuwa nimepotea sasa najua njia. Bwana asifiwe. Sababu kuna wengine ulikuwa umepotea nao, wewe ulipojua njia wao walibaki wamepotea. Macho yako ilipofunguka ya wengine ilibaki imefunga. Bwana asifiwe. Ulipojua Mungu, kuna wale walibaki hawamjui Mungu na mlikuwa ni marafiki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tumrudishieni Mungu shukrani, tumfurahie, tumwambie ni asanti. Mahali tuko siku ya leo tumwambie ni asanti. Jacob naye ilimbidi aambie Mungu asanti kwa kumchagua. Bwana asifiwe. Sababu sio matendo yake Jacob ilifanya Mungu amchague. Bwana apewe sifa. Si ati yeye alikuwa akijua kupika vizuri, hiyo ndio ilifanya Mungu amchague. Na si ati Esau alikuwa ni mtu ajali mpaka ikabidi Mungu amkatae. Bwana apewe sifa. Ni mapenzi yake. Na tukijipata kwa mpango wa Mungu sababu ya mapenzi ya Mungu, ndugu na dada, furahia. Bwana asifiwe. Ujue kuna wengi wangekuwa kwa hiyo nafasi yako na hawako kwa hiyo nafasi. Kwa nini? Sababu wewe ndio aliona na wewe ndio alichagua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko privilege, ndugu na dada. Tusidharau kile Mungu ametupatia na tusichezee mahali Mungu ametuweka. Bwana apewe sifa. Decision ni yake ya kutuokoa na kutuleta mahala hapa. Kwa hivyo tunaona hawa ndugu wawili, Esau, Isaac anataka kumbariki Esau. Mungu ashasema nimempenda Jacob, nimemchukia Esau. Mungu ameshasema nimeinua yule mdogo, yani Jacob atatumikiwa na yule mkubwa, yani Esau. Bwana apewe sifa. Lakini Esau anataka kubarikiwa na Isaac. Rebeka anajaribu wamdanganye Isaac ili Jacob ndio awe wa kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Hebu endelee.
Nake agĩgĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩ, "Baba." Nake ithe akiuga atĩrĩ, "Niĩ ũyũ haha. Nĩwe ũ, mũrũ wakwa?" Jakubu agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, "Nĩ niĩ Esau, mũrũguo wa irigithathi. Nĩnjĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩĩrire. Ũkĩra ndagũthaitha ũikare thĩ ũrĩe nyama ici ndĩ nacio, wĩndathimĩre we mwene." Nake Isaaka akĩũria mũriũ atĩrĩ, "Kaĩ wona narua atĩa, mũrũ wakwa?" Nake akiuga atĩrĩ, "Nĩ ũndũ Jehova Ngai waku nĩwe ũndũngirie mũnyaka." Nake Isaaka akĩĩra Jakubu atĩrĩ, "Ta thengerera hakuhĩ, ngũhambate mwĩrĩ mũrũ wakwa, nĩguo menye kana ti-itherũ we nĩwe mũrũ wakwa Esau nama kana aca." Jakubu agĩgĩthengerera ithe Isaaka, nake ithe akĩmũhambataga. Agĩkiuga atĩrĩ, "Mũgambo-rĩ, nĩ wa Jakubu, no rĩrĩ, moko nĩ ma Esau." Nake Isaaka ndaigana kũmũmenya, nĩ ũndũ moko make maarĩ na guoya, o ta moko ma mũrũ wa nyina Esau, agĩkĩmũrathima. Agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, "Wee ti-itherũ nĩwe mũrũ wakwa Esau?" Nake akiuga atĩrĩ, "Ĩĩ nĩ niĩ." Isaaka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Kĩndeharehere hakuhĩ, kana na niĩ ndĩe nyama ĩyo ya iguĩma rĩa mũrũ wakwa, ngwĩrathimĩre niĩ mwene." Nake akĩmũtwarĩrĩra hakuhĩ akĩrĩa, o na akĩmũtwarĩrĩra ndibei akĩnyua. Ningĩ Isaaka ithe akĩmwĩra atĩrĩ, "Rĩu no gĩokoke hakuhĩ ũmumunye, mũrũ wakwa." Agĩkĩmũthengerera akĩmũmumunya. Nake Isaaka akĩigua kĩhera kĩrĩa nguo ciake ciarĩ nakĩo, akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, "One, one, kĩhera kĩa mũrũ wakwa Gĩtariĩ ta kĩhera kĩa werũ kũndũ kũrĩa kũrathimĩtwo nĩ Jehova. Ngai arotũma wonage irera rĩrĩa riumaga igũrũ, o na ũnoru wa thĩ, o na ngano nyingĩ na ndibei. Andũ a ndũrĩrĩ marogũtungatagĩra, nayo mĩhĩrĩga ya ndũrĩrĩ ĩrokũinamagĩrĩra. Ningĩ wee mwene ũrotuĩka mũnene wa gwathaga ariũ a thoguo, o nao ariũ a nyũkwa marokũinamagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgakũgwatia kĩrumi-rĩ, arocokagĩrĩrwo nĩkĩo. No rĩrĩ, kĩrathimo-rĩ, nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakũrathima.
Bwana asifiwe. Ati akaja kwa babaye akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Sasa akadanganya baba yake, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, kwa sababu Isaka alikuwa na feeling huyu sio Esau. Imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Bibi alikuwa shapanga vizuri sana, kila kitu ni kama alikuwa ameelewa Isaac kabisa. Bwana asifiwe. Mpaka hata mikono ikiguswa amemwekea manywele ya kondoo ili ule afikirie ni yeye. Hata nguo alikuwa shaenda kuchukua akijua huyu hata harufu itambetray. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa hatari Rebeka, na tutaona ndugu yake baadaye Laban, tabia hiyo hiyo. Bwana apewe sifa. Hawakuwa straight sana. Bwana apewe sifa. Akapanga vizuri. Yakobo akamkaribia. So hakumtambua, maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwana wangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa nikubusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Kwa hivyo aliponusa mavazi yake akasikia hiyo ni akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibariki Bwana. Sasa akaanza kumbariki. Yeye anadhania ni Esau anabariki, lakini ni Yakobo anabariki. Akasema, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Bwana apewe sifa. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Bwana apewe sifa. Isaac akambariki. Nakumbuka Isaac ndani yake alikuwa anabariki akijua kwamba ni Esau anabariki. Bwana asifiwe. Na ukiangalia baraka ambayo anambariki Esau, anamwambia kwamba Esau mataifa wamtumikie. Bwana asifiwe. Kisha anasema uwe bwana wa ndugu zako, uwe mkubwa wa ndugu zako. Bwana apewe sifa. Na wana wa mama yako wakusujudie. Bwana asifiwe. Ambayo ni kinyume cha vile Mungu alikuwa amenena. Bwana asifiwe. Sababu Bwana alisema Esau ndiye anafaa kutumikia Yakobo, lakini sasa akibariki anasema Esau atumikiwe na ndugu zake. Bwana apewe sifa. Ambayo haikuwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini kumbe ni Yakobo anabarikiwa na sio Esau anabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akabariki na akamaliza kubariki.
Naye Rebeka alikuwa amemleta hapo yeye abarikiwe. Sasa ameambiwa hata yule atakayekulaani alaaniwe, atakayekubariki abarikiwe. Ndugu zako wakusujudie, uwe bwana kwa ndugu zako, mataifa wakutumikie, makabila wakusujudie. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni baraka ya baba kwa kijana wake. Bwana apewe sifa. Na tunaona huyu mzee anabariki yule yeye anapenda. Bwana asifiwe. Unajua, tukiangalia hata hii njia ya Mungu, kunaweza kuwa na yale mambo sisi tunapenda, lakini sio mpango wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunafaa kuwa tunaangalia kila wakati, je, mapenzi ya Mungu ni ipi? Ni nini Bwana anataka? Je, kile nafanya ni kinyume cha kile Mungu amesema au iko in line na vile Mungu amesema? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye akabariki. Lakini kumbuka, hata kama mwanadamu anajaribu kubadilisha mpango wa Mungu, lazima itimie kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sio kusema ati Esau sababu alikataa urithi wake, hiyo ndio sababu amekosa kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Ni sababu ni mapenzi ya Mungu Jacob abarikiwe. Bwana apewe sifa. Sababu tukimkumbuka hata Musa, Musa alichaguliwa, Musa alikataa. Bwana asifiwe. Aliambia Mungu sitaki. Bwana apewe sifa. Chukua mwingine, mimi siwezi ongea. Musa alikuwa anaongea na Mungu direct, akakataa. Hataki hiyo kupatiwa hiyo kazi Mungu alikuwa anapeana. Bwana asifiwe. Lakini hata akikataa bado alifanyishwa hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha kwamba sio kukataa kwako ndio kutazuia Mungu asikubariki. Kama amekusudia kukubariki, atakubariki. Kama amekusudia kukusimamisha, atakusimamisha. Sio watu watapinga, sio watu watakataza, sio watu watasema sio wewe. Kama ndivyo wamesema, hivi ndio itakuwa. Bwana asifiwe. Labda kutakuwa na Rebeka mahali atakuweka mahali inafaa. Hata kama amekosea, lakini whatever itafanyika, wewe ndio utasimama. Bwana apewe sifa. Sio binadamu atakuja azuie mapenzi ya Mungu. Kumbuka kwamba ndugu na dada, hata katika hii njia sio sisi tujaribu kusaidia kazi ya Mungu, sababu tukiangalia wengi wamekuwa wakikosea kwa kujaribu kusaidia Mungu kufanya kile amesema. Bwana asifiwe. Mtu anaona okay, Mungu alisema sasa Todogai ni augire na sisi sasa tufanye hivi ndio itimie. Mara mingi tunakosea. Hahitaji usaidizi wetu. Kumbuka unaishi kwa dunia ambayo yeye aliumba. Unapumua hewa ambayo imetoka kwake. Hiyo jua hakuna mtu amka asubuhi. Ona shosho kana huka kana huka, hakuna mtu enda kuongezea kuni. Bwana asifiwe. Na iko hapo mpaka wa leo. Hakuna mtu ujiulize inawaka vipi na mbona haizimi. Bwana asifiwe. Na ni miaka na ni miaka na Mungu ndiye ameiweka pale. Na dunia ni yeye ameumba. Huyo ambaye anaumba dunia na ameibeba mkononi, wewe utamsaidia vipi? Nende ha ugothie unyitebe Ngai. Ati wacha nikushikie upande huu. Bwana asifiwe. Tunakosea ndugu na dada, tunapojaribu kuweka mafikira yetu pale ati tumsaidie Mungu atimize kile anataka kutimiza. Bwana asifiwe. Mungu ambaye anatuambia hata akiwa na njaa hata tuambia, hata akiwa na hitaji fulani hata kuambia, yote ni yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tunapotembea hii safari, hebu kile amesema yetu ni kuamini kwamba itatimia, sio kutoka nje na kujaribu kuitimiza by force. Bwana asifiwe. Umeshaona hata mtu ameona maono, na sababu ameona maono iko hivi, anaenda kulazimisha hiyo maono itimie. Nilionyeshwa hivi, kwa hivyo wewe hii iwe hivi, wewe utaoa huyu, oaneni saa hizi. Bwana asifiwe. Niliona kwa maono. Bwana apewe sifa. Wacha wakati wa Mungu ufike na atende kama ilivyo mapenzi yake, na hapo tutakuwa wa kufurahia hiyo baraka ambayo tumepatiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akabariki na akamaliza kubariki. Hebu endelea 30.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Isaaka aarĩkia kũrathima Jakubu, nake Jakubu agĩkorwo no hĩndĩ oima athenga harĩ Isaaka ithe. Kahinda o kau Esau mũrũ wa nyina agĩũka oimĩte iguĩma, o nake agĩthondeka irio irĩ mũrĩo, agĩcitwarĩra ithe. Agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, "Rĩu baba, ta gĩũkĩre ũrĩe nyama cia iguĩma rĩa mũrũguo, nĩguo wĩndathimĩre wee mwene." Nake nyama cia iguĩma rĩa mũrũguo sorry. Nake Isaaka ithe akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩwe ũ?" Nake akiuga atĩrĩ, "Nĩ niĩ mũrũguo ũrĩa wa irigithathi Esau." Nake Isaaka akĩinaina o mũno ma.
Ũcio ũkũngũigĩte nyamũ andehere nyama ciayo, ndarĩa ciothe. Atĩrĩ, no ndarĩa ciothe mbere ũtanoka, na rĩu nĩndamũrathima, na ti-itherũ nĩekũrathimwo.
Bwana asifiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu akamletea baba yake, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua ndugu na dada, hata kama Rebeka hangemdanganya Isaac, Bwana asifiwe, na iwe Isaac awachiwe mwanawe Esau ambariki, maneno ambayo ingetoka ndani yake haingepinga mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu tulimuona hata Balak akijaribu kuomba walipokuwa wakijaribu kulaani wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Maombi yote ambayo ilikuwa inatoka pale ilikuwa ya kuwabariki na sio ya kuwalaani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata Rebeka angekaa kwa imani ya kwamba Mungu ulisema hivi ndivyo Isaac anataka kufanya, lakini wewe ulisema. Kile kingetoka kwa kinywa cha Isaac haingepinga mapenzi ya Mungu. Hangeruhusiwa kunena in such a way kupinga mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Angebariki huu na baraka fulani, lakini haingekuwa baraka ambayo ingepinga kile Mungu ametarajia kutenda ndani ya Yakobo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yetu, ndugu na dada, let's be patient. Tusiwe na haraka ya kukimbia mbele na kutengeneza ile ambayo hatujaambiwa tutengeneze. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Esau alipokuwa sorry, endelea 34.
Nake Esau rĩrĩa aiguire ũhoro ũrĩa ithe oiga, akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ruo rwa ngoro. Agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, niĩ o na niĩ nĩndagũthaitha baba, ndathima. Ithe agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũũkire na wara, na nĩagũtunya kĩrathimo gĩaku. Nake Esau akiuga atĩrĩ, githĩ ti-itherũ rĩĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhooto? Nĩ ũndũ rĩu mahinda maya merĩ-rĩ, ahenania na ũndũ wa kũnjũhĩgĩrĩra. Rĩa mbere nĩ kũndunya andunyire ũrigithathi wakwa, na rĩu ningĩ kĩone ekũndunya kĩrathimo gĩakwa. Agĩkĩũria ithe atĩrĩ, anga hatikĩrĩ kĩrathimo o na kĩmwe niĩ o na niĩ ũndigĩirie? Nake Isaka agĩcokia akĩĩra Esau ũũ, atĩrĩrĩ, nĩndamũtua mũnene wa gũgwathaga, nao ariũ a ithe othe nĩndamũhe matuĩke ndungata ciake, na ndamũhe ngano ya kũmũtũũria, o na ndibei. Kuona atĩ ũguo-rĩ, we ngũgĩgwĩka atĩa mũrũ wakwa? Nake Esau akĩũria ithe atĩrĩ, githĩ kĩrathimo kĩu nokĩo ũkiuma nakĩo giiki baba? O na niĩ ndathima baba. Esau agĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra, na niĩ ndathima baba. Esau agĩkĩrĩra na mũgambo mũnene akĩrĩra. Nake Isaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we kũndũ kũrĩa ũrĩtũũraga-rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ, o na ũtũũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na irera rĩrĩa riumaga igũrũ. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na nĩũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, nĩũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte.
Bwana asifiwe. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e baba yangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila Akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimefanya akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Esau analia na tena ndani yake ameanza kuona hapana, huyu Jacob ameninyang'anya baraka sasa mara mbili, haki yangu ya kuwa mzaliwa wa kwanza na hii baraka ambayo ilikuwa yangu. Bwana apewe sifa. Na ukumbuke kwamba baraka ni Jacob alikuwa abarikiwe. Bwana apewe sifa. Lakini sasa anasema hapana, huyu amekuja na ameiba baraka yangu. Isaka anamwambia nishambariki. Bwana asifiwe. Kumbuka Isaac alifungua kinywa chake kunena, macho yake haioni, amefungua kinywa kunena, mbele zake ni Yakobo amesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Roho wa Mungu ameweka ndani yake ni baraka ya Yakobo. Bwana apewe sifa. Haingekuwa the same kama ni Esau alikuwa anabarikiwa. Bwana apewe sifa. Sasa lakini Esau akakasirika, anasema hiyo baraka ilikuwa ni baraka yake. Akalia kwa sauti kuu. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unatoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja konjwa lake katika shingo lako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kongwa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe utamtumikia ndugu yako. Isaac hakubadilisha maneno iliyotoka ndani yake. Hata angetaka kumbariki Esau hangeweza. Bwana apewe sifa. Sababu hivyo kumeenda ndivyo ilifaa. Haikuwa mapenzi ya Isaac kubariki Jacob, lakini baraka ilitoka ndani yake. Bwana asifiwe. Kama ilivyo mapenzi ya Mungu. Vile vile akina Balak na Balaam walipojaribu kulaani wana wa Israeli, laana haingetoka ndani yao. Bwana apewe sifa. Hata awe yeye ni nabii hodari namna gani, laana haingetoka ndani yake kulaani wale Mungu amependa. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona hata hapa Isaac hangeweza kubariki Esau ambao Mungu alichukia, hata kama yeye alipenda kufanya vile, na hangelaani Jacob ambaye Mungu amebariki. Bwana asifiwe. Sababu utaona hapa ya kwamba kuna wakati Jacob atakuja tena kwa Isaac na badala ya kumlaani atambariki. Bwana asifiwe. Sababu kile kimebarikiwa na Mungu kimebarikiwa. Bwana apewe sifa. Na hatuwezi kubadilisha sababu ya mapenzi yetu. Hebu endelea 41.
Nake Esau agĩthũũra Jakubu nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu arathimirwo nĩ ithe. Esau agĩkĩĩra na ngoro atĩrĩ, rĩu matukũ ma kũrĩrĩra gĩkuũ kĩa baba makirie gũkinya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoraga Jakubu mũrũ wa maitũ. Nacio ciugo icio cia Esau mũrũwe ũcio mũkũrũ ikĩĩrwo Rebeka, nake agĩkĩrekania agĩĩta Jakubu mũrũwe ũcio mũnyinyi akĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku-rĩ, mũrũ wa nyũkwa Esau nĩacirĩire gũkũũraga ehorerie marakara nawe. Tondũ ũcio mũrũ wakwa, igua ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Ũkĩra ũthiĩ ũkinye Harani, ũũrĩre kwa Labani mũrũ wa maitũ. Ũikare gwake matukũ manyinyi, o nginya rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa agathirwo nĩ mang'ũrĩka, o na atige gũkũroria marakara, ariganĩrwo nĩ ũrĩa ũmwĩkĩte. Na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩngarekania ngũiyĩre uume kũu. Kaĩ ingĩkĩũrwo nĩ inyuĩ inyuerĩ o mũthenya ũmwe nĩ ũndũ kĩ? Nake Rebeka akĩĩra Isaaka atĩrĩ, ũhoro wa airĩtu aya a Hethi ũnogetie ngoro yakwa o nginya ngenda gũkua. Ĩ hihi Jakubu nake Angĩhikia mũka wa airĩtu a Hethi ũtariĩ o ta airĩtu aya a bũrũri ũyũ-rĩ, ũhoro wakwa wa gũtũũra muoyo wakĩng'una nakĩ?
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa Esau amechukia Yakobo. Yakobo amebarikiwa, Esau amemchukia. Yeye anaamini hiyo baraka ni yake. Bwana apewe sifa. Amemchukia na sasa anapanga kumuua Yakobo. Ati anaangalia na kuona siku zimekaribia za kulilia baba yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa wale ambao uhesabu wanasema kwamba Isaac baada ya hapo hakufa, alikaa kaa. Bwana asifiwe. Sababu alikufa at 180 na hapo alikuwa kitu 135. Kwa hivyo bado kulikuwa na miaka imebaki. Bwana asifiwe. Haikuwa hivyo imekaribia, hata hiyo kuitana yake ni kama ilikuwa mapema. Bwana asipewe sifa, sababu masiku yake ilikuwa haijakaribia. Kwa hivyo Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumuita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako akasahau uliomtenda. Ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko, kwani nifiwe nanyi nyote wawili siku moja. Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo alitoa mke katika binti za Hethi, kama kuwa binti za nchi, maisha yangu yatanifaa nini? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yakobo anaambiwa atoroke aende kwa Laban, akae huko mpaka hasira ya Esau iende chini, sababu Esau anapanga kumuua na anangojea ati baba yao akiondoka naye amuue. Bwana apewe sifa. Na sasa Rebeka anamwambia pana, enda ukae kule. Na tena hawa wasichana ambao ni Wahethi wa kule Canaan hawakuwa, Rebeka alihuzunishwa sana na wao, walimfanya awe very very sorrowful. Na sasa ndio hataki hata Yakobo achukue mke kule Canaan. Sasa alitaka aende awe na Laban kule. Bwana apewe sifa. Na kabla ya kumaliza tu, hebu tu hapo 28, soma tu hapo 1 to 5.
Isaka agĩgĩta Jakubu akĩmũrathima, agĩcoka akĩmũtaara akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkanahikia mũka wa airĩtu a Kanani. Ũkĩra ũthiĩ Padani Aramu ũkinye kwa Bethueli gukaguo ithe wa nyũkwa, ũgecarĩrie mũka kũu kwa airĩtu a Labani mamaguo.
Bwana asifiwe. Hatuoni Isaac. Sasa Isaac pia anamtuma Yakobo aende kule kwa Laban achukue mke kule. Na hatumuoni Isaac akiwa na hasira ati kwamba amlaani Yakobo kwa sababu alichukua baraka za Esau. Bwana asifiwe. Hebu soma, endelea tu mpaka 5.
Nake Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na atũme ũciarũrũke mũno na wongerereke, nĩgetha ũgatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Ningĩ Ngai arotũma ũrigie na kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu aathĩrĩirio we mwene o na njiarwa ciaku, nĩgetha bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, oro ũyũ Ngai aheire Ibrahimu ũtuĩke waku.
Bwana asifiwe. Ati na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishie na kukuongezea, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Isaac naye akimwachilia kijana wake aende, anambariki mpaka anambariki na baraka za Ibrahim. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba kweli Jacob alikuwa amebarikiwa na Mungu. Kuna vile wangemnyang'anya ile alikuwa amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huu ni babake. Babake hakutaka kumbariki, lakini bado baraka zilimfikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, kilicho chako kutoka kwa Mungu ni chako.
Kile Mungu amekusudia kutupatia, ametupatia. Sio familia yetu itazuia. Sio wale ambao unasema kwamba ni wakubwa wako watazuia. Sio mtu anaweza zuia mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana kwetu sisi kukaa katika mpango wa Mungu. Tumwamini, tuamini kila jambo ametupatia. Shika kwa imani kila neno Mungu amekupatia. Tembea ukijua kile ameniambilia nitapokea. Usirudi kwake na kumwambia nitapokeaje na watu kwetu wamenikataa? Nitapokeaje na watu wanipendi? Bwana apewe sifa. Pokea sababu ni yeye amekupatia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tukiangalia huu ndugu tunaona ndugu mwenyewe amebarikiwa despite baba yake kutotaka kumbariki. Amebarikiwa na yeye sio ndio alikuwa wa kwanza. Bwana apewe sifa. Lakini bado amebarikiwa. Na hata akiwa safarini Mungu atamtokea na kuzidi kumbariki hata akiwa safarini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usi lose hope. Na mahali huko ndugu na dada, jua kwamba hauko hapo sababu ya mapenzi yako, ni mapenzi yake. Ikiwa ametuweka hapo sababu ya kupenda kwake, sio perfection yetu, mapenzi yake, basi tujue ako na mpango mwema juu ya maisha yetu na atazidi kututendea mengi na maajabu. Nafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Mungu awabariki.